Sio ndege kinyamkela na mambo. Twalinga kamze mpili we Yanga ina watu. Twalinga kamze mpili we Yanga ina watu. Popo sio ndege kinyamkela na mambo. I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga nyanga nyanga. There is no team can compare with Young Africans, daima mbele nyuma mwiko. Mtu amekuja, tumesimika mnara tena wetu. Sio kwamba tumesimika mnara wetu wa 5G umeendelea. Guede! Ukisikia kile Kiswahili cha sukuma ndani ndo sio anapiga, yani ile inaitwa sukuma ndani.
Cha Guede.
Kai! Leta nyingine. Kai! Kuna deki chuma mbili. Is the matter of time. Lilikuwa ni jambo la muda tu. Guede ni bonge la player, Guede ni bonge la forward. Kwa hiyo mimi nilikuwa kuambia ni jambo la muda, kwa kila kitu sasa hivi kinaonekana. Tulikuwa tunataka afunge na unaona anafunga, mikimbio yake tulijua tu kuna kitu ndani. Kwa hiyo mwisho wa siku mambo hayapo. Na ndio maana walipofunga na kufanyia tunapangusa.
Katoa mkopo. Kwa hiyo kaka Kigelegele, twende kwanza.
Tunapangusa. Yes.
Hii mechi ya leo ni kipimo cha kuonyesha Guede ni mtu sahihi wakati huu kwa Young Africans.
Yes, that is the answer. Ask the question. Hilo ndo jibu, kwa sababu mimi niseme tu Guede alionyesha toka anakuja, ila ilikuwa ni kwamba kuhakikisha tu ule mpira uingie kwenye wavu ndio ilikuwa bado. Sasa tayari ina maana kashughulikia. Unajua unapoingia kwenye ligi mpya au sehemu yoyote katika nchi mpya, lazima uende taratibu taratibu, mwisho wa siku unakuja unapamba. Hata Fiston Mayele kati anakuja kipindi hicho alianza naye chini, baadaye akaenda juu, na ni bora ukaanza chini ukaenda juu kuliko kuanza juu ukashuka chini, ni hatari zaidi. Lakini ukianza chini kwenda ukapanda juu inakuwa ni balaa zaidi, yani wewe unakuwa unatisha. Kwa hiyo niwaambie tu wana Yanga wenzangu, kura nyama, nyamaza, mambo ni mazuri. Leo tumemshamtwanga huyo mtu tano FA, tumeachana nao. Shughuli iliyopo ni
Sasa mechi hii imetoa ujumbe wowote kwa siku ya Pacome Day dhidi ya Belouizdad?
yes, Belouizdad light match ya leo tungempiga mtu sijui goli moja, tumpige mtu labda kagoli sijui kakubahatisha tuwili, tumpige mtu kagoli kakubahatisha sijui tutatu, angeona kama vile lakini unapompiga mtu goli tano ni message katika mchezo unaofuata baada ya huo mchezo ambao umeshinda goli hizo ulizoshinda. Kwa hiyo sisi tumempiga mtu tano tayari inamtafakarisha, inamfikirisha huyo Belouizdad. Ninakwenda kucheza na Yanga, mechi yake ya mwisho kampiga mtu goli tano. So inabidi aje kwa umakini. Ina maana sisi tunachomwambia Belouizdad, aidha aje apunguze tu idadi ya magoli, sio kwamba eti aje achukue sijui pointi tatu hapa. Yule aje apunguze idadi za magoli. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Yanga zangu, Jumamosi zima TV tukutane uwanjani, tuhakikishe tunaipa nguvu timu yetu, tushinde game. Niwaambie wananchi, daima mbele nyuma mwiko pako.
Ile neno la mwisho tu, hizi tano zinafanana na zile za fulani.
Kuna mtu alipigwa tano. Hapo mtangazaji sio.